Na mtu asikuje awaambie mlima haiko pamoja. Mlima iko pamoja nyuma ya chairman. Hiyo ingine ni bure kabisa. Kwani kuna mwingine mnatambua nyinyi? Mnatambua mtu mwingine? Sisi tuko nyuma yako bwana. Na hakuna kesi tena utakuwa na kesi kwa hii serikali. Ndio hana kazi tena. Wakili wako ni Makarena sasa. Kwa sababu yule alikuwa anakuletea makesi out. Kwani kesi itatoka wapi tena Kururia? Tunaomba kazi yetu sasa. Na naomba nyinyi watu wa Laikipia, watu wa Meru, tumekuja watu karibu gari mbili kutoka Meru. Wote wako hapa. Mpaka MP wako kwa barabara wanakuja kwa chairman. Chairman ni nani? Simba. Hawakuji kwa mtu ovyo ovyo. Na mimi siendangi kwa mtu hivi hivi. Niko nyuma yako na tuko nyuma yako. Ndio unaona deputypresident Kithure Kindiki anakaa akipiga simu, anauliza wale MCA, Makarena amefika, mumefika, ambieni Ndovu niko nyuma yake na hata waitishwa na mtu. President mwenyewe alisema kama kuna kamtu kanaweza tisha chairman tena ngwe. Kwa hivyo vijana tufanye kazi, tuko ndani ya serikali. Hebu nionyesheni kwa mikono, kwa mkono. Ndio bwana njionea na wewe. Sasa kitu ile itatufanya tuwe na nguvu, na hata gavana wetu tunakuheshimu sana, na kuna kitu nitafanya ya heshima kwa niaba ya chairman. Panga siku ile mimi nakuja kwako, nitaleta wheelchair 50 kutoka kwa Abena. Mimi ndio mwenye Abena, Abena ndio inauza vitu ya wale ile nimeona umepea chairman. Nitatoa wheelchair 50 na hizo vitu zingine nitapeana. Bwana. Ndio unaona mimi mlemavu karibu nisimame leo nikikuona vile umefurahi bwana.
Asante.
Na karibu nifunge kazi, hakuna mlemavu mwingine ataongea, usiseme asante. Mimi ndio nafunga kazi ya walemavu wale wanatembelea chini kama nyoka. Saa hii sijakuwa namba yako, sadaka naweka sadaka mnono ile ni uliweka, uliombea watu wale, uliambia wasimame, na mimi sisimamangi. So naweka yangu waombea hata wale wako kwa wheelchair. Kwa hivyo mimi ile kitu imenileta hapa, nikimalizia ndio nipee wale wengine. Naona Mheshimiwa Kururia yuko, naongea na kauli moja, kwa sababu chairman already ametushikaniza sisi. Sisi tunakuanga tumeshikana hivi. Hata wale wanasemanga hatujashikana siwi ni nani? Kusema ukweli, sisi huwa tumeshikana. Si ni kusumbuliwa huwa tunasumbuliwa. Na chairman akiwa hapo na hatusumbuliwi, si tutasonga. Kama sisema ni wangapi wananiambia, nikienda niambia Kindiki aendelee kusikilia hapo hapo na asikilie chairman wetu, tusonge mbele. Nionyesheni mkono ya Kindiki. Nionyeshe mkono ya president wetu. Kwa hivyo hakuna Safaricom imeuzwa, na hata ikiuzwa bwana uza.
Haya, asante, asante.
Asante, asante, nimekubali, asante. Asante, hiyo ingine ni wewe uniletee namba ya bishop na ya wale watoto waliimba hapa, na James takupeleka kakazi na 50,000 ya huyo mtoto unapeleka India kwa niaba ya chairman. Asanteni. Kwa hivyo chairman, kutoka siku ile tuliongea na wewe pale, uliza vijana, hakuna kijana ushikwa hata kama ni Nakuru, mimi upiga gari naenda namtoa mara moja, kwa sababu wewe ni amri yako.
Asante.
Na kama mtu kakinigusa unakaambia ngwe, ukisema ni mlemavu niko na ndovu hapa.
Asanteni sana. Tuko pamoja.
Tunaendelea vizuri? Kule mnatupata vizuri? Hebu weka mkono juu nione kama tuko pamoja. Weka mkono juu, weka mkono juu. Asanteni sana. Thank you so much Makarena, tunakupenda sana kwa ujasiri na kuwa chupavu, na kulingana na vile uko wewe uko sawa. Wewe ungekuwa sawa, mambo ingekuwa kabisa. Asanteni sana, mpigieni makofi. Asanteni sana Honorable Makarena, asanti. Tuko na rafiki wa chairman wa dhati sana, Hon Kariuki Comfort yuko. Tafadhali njoo usalimie watu, karibu. Thank you so much. Mpigieni makofi tafadhali. Asante sana. Use this one. Mpe mic. Iko, yeah. Thank you. Njoo hapa Comfort. Yeah. Mpigieni makofi jameni.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Clergy, family ya mwenda zake na chairman, Bwana Maina, ndamũgeithia inyuothe mũrĩ ega. Harĩa angĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kumagaria mũthuri twendete mũno, ithe witũ, mũthuri ũrarĩ na hinya na mũthuri ũkoretwo anyitĩrĩire bũrũri na njĩra nene. Nĩkĩo tũkĩte gũkũ na niĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, tũkoretwo twĩna bwana chairman, tũkĩruta mawĩra maingĩ mũno na ndĩ rĩmwe na ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no kuga andũ maige thayũ. Ndovu ũthiĩ na mbere na kũnyitithania kĩrĩma na twĩ thutha waku ithuothe, tondũ kĩrĩa tũrenda nĩ thayũ na bũrũri ũikare wega na bũrũri ũkũre. Asanteni.
Wapi makofi ya Comfort? Asanteni sana Honorable Kariuki, na tunachukua hiyo nafasi sisi kama wanamlima kusema chairman ako gangari. Wapi makofi ya chairman Maina Njenga? Sijasikia. Wapi kelele ya Maina Njenga? Wapi nduru wewe? Asanteni sana. Thank you so much chairman. Ni kama mlima imesema chairman uendelee na kazi ya kutushikanisha na tumekubali. Tuko na marafiki ni wengi, nitawataja na ukisikia sijakutaja tafadhali nitaelezwa. Tuko na MCA from the Asian community, South Asians, just stand and wave. Anaitwa Malda, asanteni sana. Tuko na Asian community wengine wako hapa, tafadhali wako hapa. Where are they? Asanteni sana. Just come and say hi kidogo kidogo tu. Hii inaonyesha chairman come from very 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 raja group ambaye inasaidia katika hali ya kuendeleza mambo mazuri. Just say hi kindly. All right. Kidogo.
God is good all the time. Chairman ni moja anaitwa Dofu. Ama namna gani? Ndio. Ladies and gentlemen, our governor, deputy governor, honorable leaders present, members of the bereaved family, friends and fellow citizens, and our clergy. It is with deep humility and a heavy heart that I stand before you today as we lay to rest a remarkable son of this nation, Mzee Stephen Kimunya Njoroge. Mzee Kimunya lived truly extraordinary life, have been blessed with 101 years. Few are granted such a long journey on this earth, and fewer still use it so meaningfully. His life spanned generations, eras, and defining moments in the history of our country. He saw Kenya for a very long time. He witnessed our nation before independence, during the struggle of freedom, through the challenges of nation building, and into the present day. Through it all, Mzee Kimunya remained deeply committed to the dream of a better Kenya. He believed in this country and constantly expressed his desire to see Kenya become the best, united, peaceful, and prosperous For all its people. As a political leader, Mzee Kimunya understood that leadership is a calling to serve. He led with wisdom and only comes from experience, patience shaped by time, and a deep understanding of the people. His counsel was measured, this decision thoughtful, and his commitment unwavering. He believed in dialogue, unity, and progress, always putting the interest of the community and the nation above self. Beyond leadership, Mzee Kimunya was a respected elder, mentor, and a custodian of values. He guided the young, advised fellow leaders, and reminded us of the importance